Inasikitisha. Kigogo wa kampuni moja ya mafuta iliyopo jijini Dar es Salaam, tunalihifadhi jina ya kampuni hiyo, aitwayo Dawson Buberwa Ishengoma, anadaiwa kutekwa na watu wasiojulikana tangu Juni 20 mwaka jana, ambapo familia yake imemsaka kila kona bila mafanikio. Ishengoma ambaye pia ni mfanyabiashara mwenye utajiri mkubwa, alidaiwa kutekwa ghafla alipokuwa akirejea nyumbani kwake Masaki jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupata chakula cha mchana. Majirani walisema mazingira ya tukio la Ishengoma yanaonesha alitekwa, kwani ingekuwa amepata tatizo la kibinadamu basi taarifa zingewafikia polisi au hospitalini haraka sana. Na mnukuu wanasema, mazingira yalikuwa ghafla sana. Mtu anawasiliana na mwanaye anamweleza kuwa anarudi nyumbani hapa Masaki kula, halafu ghafla tu hafiki na simu hazipatikani. Unafikiri nini kitakuwa kimetokea hapo, ndugu mwandishi? Alisema jirani huyo. Jirani mwingine alisema Ishengoma sio mtu mdogo kwamba hajulikani, hivyo hata kama ingekuwa amepata ajali angeweza kutambulika kwa urahisi sana na taarifa zingefika kwa mkewe, ndugu au majirani. Anasema mazingira yanaonesha kabisa alitekwa huyu bwana huyu, maana muda huo huo alitoka kuwasiliana na mwanaye David kwamba anarudi nyumbani kula, halafu ghafla tu simu zikawa hazipatikani tena, simu zaidi ya moja zilipigwa. Jirani huyo alisema. Kwa upande wa mwanaye akizungumza na Global TV, mtoto wa mfanyabiashara huyo alijitambulisha kwa jina la David Dawson mwenye miaka 26, alisema yeye, mama yake na watoto wenzake 6 walikuwa wakiishi Masaki jijini Dar es Salaam katika nyumba ya kampuni hiyo ya mafuta, lakini baada ya tukio hilo walihama na sasa wanaishi katika nyumba tofauti kabisa. Akizungumzia siku baba yake alipotoweka, alisema ilikuwa ni Juni 20 mwaka jana, ambapo baba yake alimpigia simu na kumwambia kuwa anakwenda nyumbani Masaki kwa ajili ya chakula cha mchana. Na mnukuu anasema, baada ya kuniambia hivyo nilichukulia kawaida kwa kuwa baba yetu alikuwa na kawaida kurudi nyumbani kwa ajili ya chakula cha mchana kila siku. Sasa cha kushangaza, niliporudi nyumbani mama yangu Stella Ishengoma naye aliniuliza kuhusu baba ambaye kawaida yake hurudi nyumbani mchana kwa ajili ya chakula, lakini siku hiyo alishangaa kutomuona, alisema mtoto huyo. Alisema baba yake aliyekuwa akifanya kazi na pia kuwa mwanahisa katika kampuni hiyo ya mafuta hakuwahi kupata vitisho vyovyote kabla tukio hilo, na hajawahi kusikia mzazi wao huyo labda ana ugomvi wowote. Hivyo tukio hilo limekuwa ghafla na hawaelewi hasa ni nini kimemkuta baba yao. Akizidi kusimulia siku ya tukio, David alisema mama yake alijaribu kumtafuta kwa njia ya simu, lakini simu zake zote zikawa hazipatikani, jambo lililoanza kumpa wasiwasi sana. Na mnukuu anasema, kufuatia hali hiyo, ilipofika majira ya usiku, wasiwasi ulizidi kuongezeka. Tulikwenda kutoa taarifa kituo cha polisi cha Oyster Bay, ambapo tulihojiwa na kuambiwa twende ofisi ya upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam. Kesho yake nilidamkia ofisi ya kanda maalum na kukutana na mkuu wa ofisi hiyo RCO Camillus Wambura, ambaye nilimueleza mkasa wa baba yetu kupotea, ambapo naye alinipa ofisa mwingine anichukue maelezo, ambapo yalichukuliwa katika jalada lenye namba DSM mkwaju CID mkwaju PE 84 mkwaju ya 2018. Umeona eh? Baada ya maelezo hayo tuliambiwa tukae, baba yetu atasakwa. Lakini tukaona kimya kinazidi na siku zinazidi kupita, baba yetu hatumuoni hadi tunavyoongea na wewe hapa, ndugu mwandishi. David alisema wakati wakiwa kwenye harakati za kumsaka baba yao katika kila kona ya jiji la Dar. Hivi karibuni alianza kupokea simu za vitisho kutoka kwa watu wasiojulikana wakimtaka kuacha kufuatilia swala hilo, huku akizionyesha namba hizo za simu zinazomtishia. Alisema mbali na yeye kupata vitisho hivyo, familia nzima ilianza kuishi kwa wasiwasi sana, ambapo wao kama watoto walitawanyika na kila mmoja kuishi kivyake katika nyumba nyingine za baba yao, huku mama yao akiamua kwenda kuishi jijini Mwanza kwa kuhofia usalama wake. Na mnukuu anasema, sisi tulikuwa watoto 7 pamoja na mama yetu, tukaamua kuhama pale Masaki, ambapo mama alikwenda kuishi Mwanza, huku sisi tukihamia kwenye nyumba nyingine za baba hapa hapa Dar. Tunahofia usalama wetu sana, ndugu mwandishi.
Na hivyo tunaishi kwa kujificha-ficha, maana vitisho vimekuwa vingi kutoka kwa watu hao ambao wanatutaka tuache kufuatilia swala hili la baba yetu. Kijana huyo wa pili kuzaliwa katika familia ya Ishengoma alisema kama familia wamekubaliana kutoa dau la shilingi milioni 400 kwa yeyote atakayefanikisha kupatikana kwa baba yao. Kufuatia sakata hilo, mwanahabari wetu alimtafuta Kamanda Wambura kuzungumzia hali hiyo. Alipopatikana na kutajiwa sakata la kupotea kwa tajiri huyo, aliomba atajiwe jina lake vizuri, na baada ya kutajiwa alisema hawezi kulizungumzia sakata hilo na kumtaka mwandishi wetu amtafute kamanda anayehusika na kisa hiko. Baada ya majibu kamanda huyo, mwandishi wetu alimtafuta kamanda wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, kamishna msaidizi ACP Murilo Jumanne Murilo, ambaye simu yake ilipokelewa na msaidizi wake alisema kamanda huyo yuko kwenye vikao cha makamanda wote wa kanda maalum ya Dar es Salaam, na hivyo simu hiyo ilipopigwa baadaye kujua kama kikao hicho kimemalizika, iliita bila kupokelewa kila ilipopigwa. Akizungumzia zaidi, David alisema baba yake anamiliki magari manne: Prado 2, Range Rover, Mazda RX-8, ghorofa moja lililopo Mnazi Mmoja na nyumba kubwa iliyopo Goba jijini Dar es Salaam, pamoja na mali nyingine ndogo ndogo. Habari hii imeandikwa kwenye gazeti la Risasi Jumamosi. Imeletwa kwa msaada mkubwa sana wa Jambo Food Products, ambao kama una kiu kikali Mtanzania, basi suluhisho ni vinywaji toka Jambo Food Products, ambapo unaweza kujipatia maji pamoja na soda ambazo zitakufanya ukate kiu yako haraka sana. Unachotakiwa ni kwenda katika duka alafu ulizia bidhaa za Jambo Food Products, yawe maji au soda, utaona siku yako itakavyokuwa murwa. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.